Kutoka ofisi ya meneja wa TANROADS mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Naibu Waziri, kama ulivyosema, barabara hii hiyo ahadi ya Mheshimiwa Rais ipo, na saizi utaratibu wa kumpata mtaalamu mshauri wa kufanya design ya barabara hii unafanywa na mkoa wa Songwe, TANROADS mkoa wa Songwe. Sasa kuhusu matengenezo ya kawaida ya kila mwaka, kila mwaka kulingana na bajeti ya serikali, barabara hii inafanyiwa matengenezo ya kawaida ikiwemo heavy grading, kurudishia kifusi, kuweka mitaro ili kuondoa maji sehemu za barabarani, pamoja na kuweka makaravati sehemu ambayo maji yana cross barabara. Na hata hapo ukikanyaga, mheshimiwa, utaona tu kwamba hii ni sehemu ya maintenance ambayo imefanyika hivi karibuni. Kwa hiyo tutaendelea kuimaintain mpaka pale itakapojengwa kwa kiwango cha lami.
Mwenyewe ndio Joyce Lugano Mwandiga aka Ebeneza. Ni mkazi wa Ikimba, kata Ikimba, kijiji cha Rubere. Tunaona ni kitu cha ajabu sana kwanza kwa msafara mkubwa huu wa waziri kwamba amefika katika kata yetu ya Ikimba. Matengenezo ya barabara kwa kweli yamekuwa ni ya manufaa sana kwa wananchi wa kata hii. Maana kabla ya barabara kwanza kujengwa kulikuwa na jamu nyingi sana. Kama unavyoona haya magari hapa, mengi magari ya mizigo huku ndani. Kipindi cha mvua magari yanashindwa kupasua hapa kutoka kulingana na uharibifu wa barabara. Na kama kweli kinachosemwa na serikali barabara itatengenezwa, ninaamini kabisa kutakuwa na faida kubwa kama zifuatazo. Moja, madereva wataondoka kwa wakati kutoka hapa kuelekea wanakoenda, kwa sababu kwa sasa gari zinakaa mpaka siku 4, siku 5 kulingana na barabara. Kwa hiyo kwa madereva kutakuwa na manufaa makubwa kwa familia zao, lakini pia kwa halmashauri ya Kyela kipato kitaongezeka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu gari zinapokaa zaidi bila kutoka, ushuru pia unakuwa upo chini sana. Kwa hiyo kama barabara itatengenezeka, mambo yatakuwa safi sana.
Naitwa Imani ya Mbele Mwamengo. Barabara hii ikijengwa kwa lami itakuwa ni msaada tosha, maana saizi si unaona hivi matope, alafu na isitoshe nayo parking ya malori imekuwa ni gumzo sana, maana ni bahati tu leo mmebahatika. Siku zingine utashangaa barabara inafungwa kwa ajili ya malori. Kwa hiyo kidogo hata ikitanuka itakuwa ni vizuri zaidi. Watusaidie tu kwa ajili, maana na barabara nayo hamna. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwatembelea wananchi.